Kwenye taarifa nyingine ni kwamba jopo lililopewa kibarua cha kumpendekeza mgombea mwenza wa kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga imepokea majina 7 ya watu wanaopigiwa debe kuwahi nafasi hiyo. Miongoni mwao ni kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyependekezwa na vyama vya KANU na United Democratic Party. Nacho chama cha Jubilee kimewapendekeza Peter Kenneth na Sabina Chege katika mchujo wa kumtafuta naibu nahodha wa timu ya Azimio. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Milika kwa makataa yaliyowekwa na jopo maalum lililobuniwa na kinara wa chungwa Raila Odinga kumsaidia kukitegua kitendawili cha atakayekuwa mgombea mwenza wake katika mchuano wa Ikulu mwezi Agosti, majina 7 yamewasilishwa ili kupigwa msasa na kamati hiyo inayoongozwa na Dr. Noah Wekesa. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amependekezwa na chama cha KANU, mwenyekiti wa chama hicho Gideon Moi akimtaja kama aliye na tajriba kubwa na anayefaa zaidi kuwa naibu wa Odinga. Chama cha United Democratic Party kinachoongozwa na Cyrus Jirongo pia kimesema Kalonzo tosha katika kinyang'anyiro cha kumsaka mgombea mwenza wa Odinga. Musyoka kupitia kwa mtandao wa Twitter akimshukuru Moi na chama cha Jogoo kwa kumpigia debe, lakini Musyoka aliyekuwa ziarani kuelekea Mombasa anasisitiza hana haja ya kuhojiwa ili aidhinishwe kuwa mgombea mwenza wa Odinga.
Isiwe msione kama Kenya ni Amerika, haiwezekani. Kenya ni Kenya. Yaani unaenda kufanyia Kalonzo interview awe naibu wa Raila. Hawa panelists wakedili na mambo yao, hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga tuketi chini tuelewane kindugu, ama sivyo?
Chama cha Jubilee kimewapendekeza Peter Kenneth na Sabina Chege kuteuliwa kama naibu nahodha wa kikosi cha Azimio. Chama cha NARC Kenya kikitarajiwa jioni ya leo kuwasilisha jina la kinara wake Martha Karua ili pia apigwe msasa katika zoezi la kumsaka mgombea mwenza wa Odinga. Magavana Ali Hassan Joho na Wycliffe Oparanya pia wamo kwenye kinyang'anyiro hicho. Kwa upande wake, chama cha UDA kinasema hakina kisunzi cha mgombea mwenza chini ya muungano wa Kenya Kwanza na kuwa naibu rais William Ruto tayari ana jina la anayehiari kuwa naibu wake.
Our presidential candidate, an aspirant, is familiar with all the members of his party. He knows many of them, their strengths, he knows their weaknesses, and we believe that a few days towards the 16th, he will have made a decision, and we as a party, we will go with that decision.
Wagombea urais wana hadi tarehe 16 kuwasilisha majina ya wagombea wenza kwa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.